Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Okay, karibu sana sasa kwenye Sinia, na kwenye Sinia leo tutaongelea mada moja ambayo kidogo naomba usogeze kiti ili upate kukaa na wewe ya kuingia vizuri wakati unatathmini maisha yalivyo, wakati unatathmini mambo yanayozunguka kila siku yalivyo, malezi ya watoto wetu yalivyo, ukae ukijua kwamba kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanaendelea, unatakiwa ushike tama alafu ujiulize, hivi tuko katika dunia ya ngapi? Tunaishije? Watu wamekuwaje? Wamebadilika? Inapofikia mpaka baba akashiriki kufanya kitu au mama akashiriki kufanya kitu au mlezi akashiriki kufanya kitu cha kumdhuru mtoto, lakini kwa sababu tu ya mambo fulani ya maisha au mambo mengine, inakuwa jambo la kusikitisha kweli kweli. Hapa juzi kati hakuna asiyefahamu kifo kibaya kabisa kilichomkuta mtoto wetu mzuri, Mwenyezi Mungu amrehemu, Asimwe, ambaye yeye ni mtoto ambaye ana ualbino. Watu wakaingia kati, dunia ikabadilika, jambo hili lilipotea, lakini likaanza tena upya. Wengi wameishirikisha hii au wameifanya hii kuwa na tunaelekea uchaguzi, labda ndio sababu. Lakini je, ni uchaguzi kweli au kuna lingine ambalo lipo ambalo labda hatulijui? Na leo nimegonga hodi Mbagala hapa kwa bwana mkubwa Sheikh Yusuf Diwani, ambaye yeye ataelezea kwa undani swala hili. Atueleze kwa upande huu, vipi imani za watu zinaingia hivi, na je, ni kweli kwa sababu ya uchaguzi au kuna lingine ambalo sisi hatulijui? Yeye kama shehe, wanatembea watu wengi, wanajua mengi, atatuambia hilo. Lakini kwanza tumfahamu Yusuf Diwani ni nani? Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tumfahamu kidogo Yusuf Diwani ni nani na shughuli zake.
Yusuf Diwani yeye ni shekhe na ni mwalimu, lakini kadhalika ni mtu ambaye ana maarifa ya masala ya dua za aina mbalimbali, lakini kadhalika na matibabu ya aina mbalimbali. Asili yangu mimi ni Mzaramu, lakini nilizaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma, nimesoma katika chuo cha Ghazal Muslim School, aiwa pale Kigoma.
Ndugu yako Katunda.
Basi kadhalika nikaja hapa Dar es Salaam, nikasoma Markaz cha Ng'ombe, nikapata fursa ya kuelekea Libya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kwa hiyo ndio mambo yako katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo zile karama za kila sehemu huko ndo unazishusha.
Sahih, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia hayo na mengine mengi yanakwenda vizuri kabisa biidhnillahil karim. Naam.
Umeanza lini shughuli zako?
Na muda mrefu takriban mwaka yani 1994.
94.
Sahih, naam.
Umeanza shughuli hii.
Sahih.
Kubwa ni kusoma hiyo dua, na
Naam, kubwa ni kusoma dua, lakini pia kutoa ilmu katika umma na jamii, lakini kadhalika na kufanya dawa, kwa maana kulingania watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
tunaposema kutoa elimu ya jamii, kuna swala zito liko mbele yetu sasa hivi, na ili nitataka ulichimbue kidogo ili watu wapate kupata elimu hii.
Na elimu hii si nyingine, na nitataka sasa tukae karibia mwezi ukitoa elimu mbalimbali kuhusiana na swala hili. Tunaelekea uchaguzi, wengi dhamira zao, akili zao wanawaza labda uchaguzi ndio maana watoto wetu albino sasa wana mashaka. Watoto wetu maalbino sasa hawa wanakaa katika mazingira ambayo roho zao zinapapalika, hawana usalama, hawana amani. Lakini je, kweli ni uchaguzi tu au kuna lingine? Nataka kwa uzoefu wako 1994 mpaka leo utueleze yale ambayo unakutana nayo kati, na je, vitu kama hivi vikitokea ni nini na mbadala wake ni nini? Leo nitataka tuliongee hili. Karibu.
Sahihi kabisa. Kwanza mimi nimesikitishwa pia na tukio hili, linasikitisha na linakera, linaudhi, lakini linatia huzuni pia. Ni kweli kuna watu wana imani hizo, kwa maana ukipata kiungo cha albino labda utakuwa tajiri, labda utapata uongozi, labda utapata mali na utakuwa unakubalika katika jamii na mfano wa hayo. Lakini hizi ni fikra potofu kabisa,
Kwa hiyo si kumbe uongozi tu, kuna vitu vingi.
vingi kabisa, naam. Lakini hizi ni fikra potofu, kwa sababu tukimzungumza albino katika lugha ya Kiarabu anamwita almuhuqu au alqazmu. Huyu maana yake ni nini? Albino ni mtu ambaye anakosa vitu vinavyoitwa khalaya almilania, kwa maana zile chembechembe za melanin. Akizikosa zile, ndio maana unaona ni chembechembe ambazo zina tabia ya kutengeneza yani launul bashar, kwa maana rangi ya ngozi ikawa hivi ambavyo jinsi tunavyoiona. Sasa anapoikosa ile albino, ndio ngozi yake inakuwa nyeupe, kwa sababu hizi khalaya almilania ndizo ambazo zinazobadilisha, kwa maana ile mionzi ya jua inapopiga katika ngozi inaibadili kutoka kuwa mionzi na kubadilika kuwa vitamin D, na hivyo inapelekwa katika mifupa ili mifupa iwe imara katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo albino ni mtu wa kawaida kabisa kama jinsi ambavyo tulivyo mimi na wewe, mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kumuua albino, kuchukua viungo vyake na kadhalika kuchukua chochote kinachomhusu albino kwa dhamira ya kwamba mtu afanikiwe katika maisha ni jambo baya sana na ni jambo ambalo halina ukweli wowote katika hilo. Zipo njia sahihi ambazo zilizoelekezwa kwa mujibu wa sharia ambazo zikifanywa hizo njia mambo yatakwenda sawasawa kabisa biidhnillah.
Wao wanapata wapi hawa waganga, sijui ni watu gani ambao wana upotofu wa jambo ambayo wanawatia mashaka watoto wetu, wenzetu, ndugu zetu. Wanapata wapi hii dhamira kwamba nikipata kitu cha albino, hii dhamira ilitoka wapi na tunaipotoshaje kwamba sio sahihi, waelewe?
Naam, hii dhamira inatoka hasa kwa wale washirikina. Na tunaposema washirikina ni watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, na kama wanamwamini Mwenyezi Mungu basi wanamwamini kijuujuu, lakini kiundani katika imani zao haziko hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utaona wanapeana maneno kama hayo na wanapeana ujasiri ya kwamba ukipata kitu fulani cha albino itakuwa hivi, itasaidia hivi na vile, jambo ambalo si kweli. Zipo taratibu. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kinachoitwa dua quwwati nasri. Kwa maana kuna kitu ambacho kinachoitwa dua ya pawa ya ushindi. Hii dua ya pawa ya ushindi au nguvu ya ushindi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi ya kuyafanya matendo mazuri sana bila kumdhuru mtu, bila kumuua mtu, bila kumletea athari mtu. Tena cha ajabu na kinachoshangaza, nimewahi kusikia kwamba na baba wa mtoto huyu na yeye alishiriki. Yaani sisi tunapambana kwa ajili ya watoto wetu, alafu yeye yule mtoto ambaye tunapambana kwa ajili yake, yeye ndo anakwenda kumuua mtoto huyo. Hii inakuwa ni vitu hatari sana katika hali kama hizi. Kwa hiyo zipo njia sahihi ambayo ikiwemo duau quwwati nasri ambayo ni mujarrab sana. Na hii duau quwwati nasri inakuwaje? Kwa sababu hapa ndipo nataka kidogo niseme kwa uchache ili kadhalika kila mtu ajitathmini. Una uwezo wa kufikia mafanikio bila kuua mtu. Una uwezo wa kufikia mafanikio bila kudhuru mtu. Una uwezo wa kufikia mafanikio bila kuingia katika aghrad, kwa maana vyeo vya watu. Ukajikuta umefanya majambo vizuri kwa ufasaha, sheria inakubali, nchi inakubali pia, lakini ubinadamu unakubali, mambo yakawa yanakwenda vizuri. Kwa mfano, inawezekana dada yangu hapa ulipo mathalan, ukawa unafanya kazi mahala, lakini unataka Mwenyezi Mungu akupandishe daraja, tayib, akupe cheo.
Aninue.
Jambo la kwanza katika dua unasri, lazima kwanza lijulikane jina la anayetaka kupanda cheo, alafu na kazi anayoifanya ili apande cheo, lakini kadhalika na nchi au mji anaoishi ili apande cheo. Unajua mji una namba zake.
Kweli.
Naam, kama jinsi ambavyo unaona Dar es Salaam ina herufi zake, maana yake na ina namba zake. Lakini katika hili pia jina langu mimi mathalan Yusufu lina harufi zake na lina namba zake. Kwa hiyo kuna namba za Dar es Salaam na kuna namba za Yusufu. Yusufu anafanya kazi gani? Yeye ni mwalimu mathalan. Neno mwalimu ina harufi zake na ina namba zake.
Kumbe yote hayo.
Naam. Ili ukifike katika nasri ni lazima upite katika yale maalumati atakayekujuza. Yusuf ni namba ngapi? Yani Dar es Salaam ni namba ngapi? Ualimu ni namba ngapi? Na anataka huyu Yusufu kuwa nani katika daraja ya ualimu? Inayo pia ina namba yake. Katika hali ya namna hiyo, ukienda sasa katika ile dua unasri inakwambia fanya 1 2 3 4, isomwe mara kadhaa kwa utaratibu kadhaa, mtu anapanda daraja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Bila tabu.
Hakuna kuua mtu hapo, hakuna kuchukua viungo vya watu albino, wala hakuna kufanya ushirikina katika hali za namna. Panahitaji maarifa, ujuzi wa hali ya juu na ilmu ya kutosha. Mambo yanakwenda katika utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillahil karim.
Mashallah. Kumbe yanawezekana, lakini watu wanapita njia za haraka au za uchochoro au wasizozijua, kwa sababu unaua na bado jambo lenyewe saa nyingine wala halifanikiwi, na wengi inakuwa hivyo.
Na hakika kabisa, na wengi si tunaona wanaofanya matukio kama haya ni kuishia pabaya tu, lakini hakuna mtu anaweza kufanikiwa kwa matendo haya. Jambo la msingi ni lazima umpate mtu mwenye maarifa ya ilmu ya dua ambaye ana ujuzi halisi kabisa wa ilmu ya dua, kwa sababu namna ilivyo, lau kama dua unasri ikifanyika kwangu mimi ni tofauti na namna itakavyofanyika kwako wewe, kwa sababu wewe una jina lako, una namba zako, na mji pia utatoa namba zake kutokana na wewe namna ulivyo. Sasa tunafanyaje? Ndio unasikia ile kuna namba zinaweza zikazidi au zikashuka, na mwaka kila unavyoingia unaingia na majambo mapya.
Kwa hiyo mwaka huu pia kutakuwa na jambo la kutengeneza mambo hayo.
Naam, sahihi,
Kwa hiyo kinakuwa kila mwaka mara moja.
sahihi. Kila tunataraji Mwenyezi Mungu akipenda tunaingia katika mwaka 1446 Hijiria. Yani tukizungumza miaka ya Hijiria ni miaka toka alipohama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Huu ni mwaka 1445. Kwa hiyo mnamo ikifika tarehe 10 ya mwezi wa 7 inshallah tukiwa hai na salama, tutakuwa tumeingia Muharram, kwa maana mwezi mosi wa mwaka 1446 inshallah biidhnillah. Kwa hiyo hisabu zinapobadilika pia na watu huwa wanabadilika. Kwa hiyo ikipatikana dua za namna hii, mafanikio yanakuwa mengi sana kwa watu, neema zinakuwa nyingi sana kwa watu, lakini wenye maradhi wanaweza kupona kutokana na mifumo ya namba zile, namna zinavyobadilika kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine. Lakini kuna mtu mwenye afya inawezekana akajikuta anaingia pia kwenye maradhi kwa kutoka kwenye namba hii kwenda katika namba nyingine. Ndio maana tunahitaji katika dua nasri hii kumwambia Mwenyezi Mungu wale wenye mashakili Allah waponye, na wale ambao wana shida mbalimbali Allah aondoshe, na wale wanaotamani faraja Mola awape faraja kwa huruma.
Kwa hiyo siku hiyo kunakuwa na dua maalum ya hiyo ya kuwasomea wengi, sio mtu mmoja, ambayo Zanzibar nimesema tarehe.
Sahihi kabisa. Zanzibar itakuwa tarehe 3 inshallah tukiwa hai na salama ya mwezi wa 8, na Dar es Salaam hapa itakuwa tarehe 4 inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii dua ni mujarrab sana. Yani tunaposema mujarrab maana yake imefanywa mara nyingi na matokeo yake yamekuwa mazuri sana kwa watu walio wengi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mwezi wa 8 tarehe 3 katika kituo cha Zanzibar watu watakuwa pale kwa ajili ya kusoma dua hii ambayo kama una jambo lako unataka ukaliombe, basi nenda, usije ukaua albino au mtu yoyote, ili mkaombe dua kwa Mwenyezi Mungu.
Sahih. Sahih. Naam. Sahih. Tayib.
Tukiinua mikono wote Mungu anapokea. Na tarehe 4 hapa Dar es Salaam Mbagala tunainua kwa pamoja mikono, Mungu apokee kwa pamoja dua zetu.
Sahih. Naam. Sahih.
Kwa hiyo ndio itakuwa hivyo.
Sahihi kabisa. Naam.
Mtu anataka kupiga simu kuuliza lolote,
Ni vizuri pia mtu anayetaka kupiga simu atutafute kwa namba 0712 31 62 22.
Naam.
Okay, waambie chochote ambao mpaka leo, mpaka sasa hivi bado wana fikra mgando, anataka kwenda kupata kiungo au akamtoe mtoto wake kafara, mwingine hata sio albino, lakini anataka tu amweke kule, kamtoa yeye ndio anakuwa anachuma hela. Mwambie kitu.
Mimi ninachoweza kumwambia ndugu yangu aachane na imani hizo za kishirikina. Hizi imani hazimfikishi mtu mahala popote. Cha msingi mtu awekeze katika quwwatul imania, katika dua hii mujarrab kabisa, ambayo dua nasri, kwa maana dua ya pawa au nguvu ya ushindi biidhnillah. Kwa kila jambo Mola anajibu, Mola wetu yupo karibu. Mwenyezi Mungu anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu anasema wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu, najibu maombi ya muombaji pale anaponyanyua mikono akaomba, haswa ikipitwa katika taratibu na njia zake, mambo yatakuwa mazuri tu biidhnillahil karim.
Huyo alikuwa ni Bwana Yusuf Diwani, lakini ana ndugu yake ambaye naye naenda kumuuliza swali langu moja tu ili anijibu vyema kabisa kuhusiana na watu na fikra zao kwenye ualbino. Yeye na lipi? Mimi nakushukuru sana. Au una lolote la kumalizia?
Asante. Inshallah, shukran sana.
Okay.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.